Hivi sasa sio tu mtu anaamua kujenga nyumba kwa ajili ya makazi na kuishi peke yake. Hapana, sasa hivi tunajenga nyumba tukizingatia pia mwonekano na mpangilio mzuri wa nyumba yako. Hivyo nyumba hiyo iwe hata mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambao watataka kufanya ujenzi. Basi hii inakuhusu wewe, na ni nyumba yenye jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master na vyumba viwili vikiwa ni single bedrooms. Tuna sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, basi hakikisha una subscribe katika YouTube channel hii. Lakini pia kama video hii unaitazama kupitia reels za Instagram au Facebook, hakikisha unakuja haraka sana katika mtandao wa YouTube, huku utapata video ikiwa na maelezo yote kamili, kwa sababu ukienda Instagram kwenye reels pale huwa inakuwa ina limit ya dakika, inakuwa ni fupi. Kwa hiyo ukija YouTube unaipata ikiwa kamili zaidi, lakini hakikisha tu una subscribe. Maelezo ni mengi sana, utakuja kuyapata kwa ukubwa wake na utaweza kulielewa jengo hili kama ambavyo unaweza kulitazama hapa. Upana wa jengo letu ni mita 12.2 na urefu ni mita 12.5. Kwa hiyo unaweza kuona ni jengo ambalo sio kubwa sana, lakini jengo ambalo lina muonekano mzuri, mpangilio mzuri sana ndani. Kama utapata wageni wakitembelea nyumba yako, basi itakuwa ni ngumu zaidi wao kuweza kuelewa nyumba yako ina mpangilio upi kwa haraka haraka zaidi. Kwa hiyo hata kama atakuwa ni mtu ambaye anaadhimia kufanya jambo baya kwa jumba lako, basi itakuwa ni ngumu yeye kutimiza jambo lake kwa haraka, kwa sababu itamchukua muda kidogo kuweza kulisoma jengo. Pia jengo hili lina passage mbili. Passage ya kwanza ni passage ambayo italeta uhuru na utulivu katika chumba cha master bedroom ambacho ni chumba cha mkuu wa familia au mkuu wa kaya. Sasa hii kwa nini imewekwa hivi? Kwa sababu ya kupunguza zile kelele kelele na fujo fujo za mpishano wa kwenye njia ile ya passage au access zile corridors. Kwa hiyo tumeweza kuipa umaalum. Na chumba hichi kina nafasi kubwa ya kutosha, ni chumba kikubwa sana, na ukiangalia tumeweza kuweka chumba kimoja tu kwa ajili ya choo. Hii design sio ni kwamba tu tumeamua kuweka, hapana, tuna sababu za kuweka chumba kimoja kitumike kama choo na chumba kimoja kitumike kama bafu. Kumbuka zamani tulikuwa tukitumia vyoo vya shimo. Hasa vile vyoo vilikuwa vinatulazimu tutenganishe chumba cha choo na chumba cha bafu, kwa sababu kuoga katika chumba ambacho ni cha choo na ikiwa choo hicho cha shimo, pengine inaweza ikawa hatari kwa maisha ya yeyote yule ambaye atakuwa anatumia choo kwa matumizi hayo ya kuoga. Ila kwa sasa, kwa sababu shimo linakuwa nje ya nyumba na ndani tunatumia sinki tu peke yake, na sinki halitumii zaidi ya mita 1, basi tunalazimika kutumia hivi. Kwa hiyo tutatumia sinki, litakuwepo, lakini pia tutaoga katika chumba hicho. Hii inafanya jengo linakuwa dogo likiwa na vitu vyote muhimu na likioperate, yaani kila kitu cha muhimu kinakuwa kinapatikana kwa jengo hili, lakini pia inaleta muonekano mzuri wa jengo. Kuna jengo pia linakuwa linavutia. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba hakutakuwa na eneo ambalo linakuwa halitumiki, lile useless. Kila eneo lililobuniwa katika ramani hii linakuwa lina matumizi yake, na hichi ndicho ambacho kimesababisha mpaka sasa tumeweza kukudesignia namna hiyo. Ukija kwenye passage ya pili tunakutana na vyumba viwili single vikiwa na choo cha public katikati. Hivi ni vyumba kwa ajili ya wanafamilia, kama ni watoto, watu ambao wewe unaishi nao katika nyumba yako. Kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana kwamba bwana wewe, ramani kama hii inakuwa haina choo cha wageni. Kumbuka hakuna choo cha wageni ambacho kinakuwa ndani ya nyumba yako, wala chumba cha wageni ambacho kinakuwa katika nyumba ya pamoja kama hii hapa. Ukitaka kudesign nyumba yenye chumba cha wageni, inatakiwa nyumba ya chumba cha wageni kinakuwa kina mlango wa nje, na wageni wataingia ndani kutokea nje na watatoka nje kutokea mlango huo. Kusiwe na mlango mwingine wa mgeni kuweza kuingia katika nyumba ambayo unaishi wewe, kwa sababu sio kila mgeni ana nia njema na wanafamilia ambao wewe unaishi nao au na wale watu ambao wanaishi katika nyumba hiyo. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha msingi sana, unatakiwa ukizingatie. Kwa hiyo hichi ni choo kwa ajili ya watumiaji wa vyumba hivi ambavyo havina choo ndani. Kumbuka jengo hili nimekwambia kuna sebule kubwa ya kutosha, lakini pia kuna dining, jiko pamoja na store. Mpangilio wa vitu hivi ni mpangilio ambao unawiana na ni vitu ambavyo vinatazamana, kwa sababu chakula malighafi inaweza ikatolewa store na kuja kuandaliwa jikoni, ikiletwa dining kwa wepesi, sawa. Lakini vile vile mtu anaweza akatoka sebuleni na kwenda kupata chakula dining, akirudi sebuleni bila shaka. Lakini pia hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya dining, jiko, store pamoja na vyumba vya kulala. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia dining akaingia jikoni, lakini asiweze kuingia upande ambapo Kuna vyumba vya kulala. Siwezi kupaona kabisa sehemu ambako kuna vyumba vya kulala. Hii sio bahati mbaya, ni kwa sababu tunahakikisha kwamba mtu anaishi katika nyumba hii basi anakuwa salama. Hata wale watu wasiokuwa na nia njema basi wanapata ugumu kuweza kutimiza mambo yao yasiyofaa. Nikukumbushe tu ya kwamba jengo letu lina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single, ikiwa na choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, na upana wa jengo ni mita 12.2 na urefu mita 12.8. Sasa tuje kwenye material. Material ambayo huwa tunayatoa au tunakutajia wewe kama mteja wetu huwa ni idadi ya tofali pamoja na bati. Kama utatumia tofali za blocks kwenye jengo hili utatumia tofali 3000 peke yake kwenye urefu wa boma kujenga boma, sawa? Na urefu wa jengo hili na kozi 14. Kumbuka sasa hivi tuko katika zama ambazo tunajenga majengo ya kisasa, majengo ambayo yatakuwa yana kiwango kikubwa cha hewa ya asili pamoja na mwanga wa asili, tofauti na kwamba tutatumia sana mataa na nini, hapana. Kwa hiyo mwanga huo wa kutosha, lakini pia hewa hiyo ya kutosha katika nyumba yako. Ndio maana tunahakikisha kwamba nyumba itakuwa na urefu wa kozi 14. Vipimo vingine vyote vinaelezwa katika ramani hii. Kama utahitaji ramani hii, basi unaweza ukatucheki kwenye namba za simu ni 0758 260 690. Ramani utapewa ikiwa na vipimo vyote ambavyo unavihitaji, na ramani zetu huwa zinakuwa na kurasa 8. Kutakuwa na cover page, cover page inaonyesha taswira ya plan kwa ujumla. Kutakuwa na site plan ambayo itaonyesha vipimo vya kiwanja, lakini pia na jengo lenyewe, jengo limechukua kiasi gani kwenye kiwanja, kiwanja kiasi gani kitakuwa kimebakia, sawa. Page namba 3 ni floor plan ikiwa na vipimo vyote nje na ndani ya jengo. Sasa baada hapo kuna section plan. Section plan ni umbo au structure ya jengo. Kwa hiyo utapata msingi umeenda chini kiasi gani na ni msingi wa aina gani, sawa. Ground floor, urefu wa ukuta, unene wa ukuta, rangi, paa limeinuka juu kwa angle pitch ya nyuzi ngapi, kila kitu kinaeleweka, kila kitu kinakuwa kipo hapo kwenye section hiyo. Ni page namba 4. Page namba 5 ni top view, ni roof plan, inakuonyesha muonekano wa juu wa bati. Page namba 6 inakuwa ni 2D elevation plan. Page namba 7 ni 3D elevation plan. Hizi tofauti yake ni kwamba 3D ni hii unaiona hapa, lakini 2D ni picha ya mchoro wa kawaida ambayo inaonyesha ikiwa imenyoka nyofu, kwa sababu picha hizi za 3D unaweza ukapiga katika engo ambayo pengine jengo linaweza likawa kidogo limepinda, ila kwenye 2D inakuwa imenyoka. Kwa hiyo tunaambatanisha zote mbili kuhakikisha kwamba kama hautaiona vizuri kwenye 3D, tazama 2D itakuonyesha vizuri zaidi katika engo ambayo jengo litakuwa limenyoka na linaonekana vizuri sana. Peji ya mwisho ya 8 ni ya mfumo wa maji taka ambayo itakuletea vipimo vya mashimo yako, chambers na kila kitu ambacho kinahusika katika mfumo wa maji taka. Hii inahusiana na peji namba 2 ya site plan. Kwa hiyo site plan na peji namba ya mwisho ni peji ambazo zinahusiana zaidi. Sawa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia una tufollow mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, iwe ni Facebook, Twitter, TikTok, Visket, Facebook narudia tena, lakini pia Instagram tunapatikana, YouTube subscribe huko, lakini pia katika mtandao mpya wa Threads pia tunapatikana. Kwa hiyo unaweza ukatucheki huko, kila kitu kinakuwa fresh. Jengo ni hili hapa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wakitafuta majengo mazuri ya vyumba vitatu ikiwa na kila kitu, basi kula chuma hicho, na hichi ndicho ambacho mimi nakifanya kila siku, ni kukuletea vitu vizuri, vitu ambavyo hautakaa ujutie kama utapata wasaha au utaweza kumiliki au kujenga nyumba ya namna hii. Kila kitu kiko ndani na yote ambayo nimeweza kuelezea hapa, ukiyachukulia maanani basi inaweza kukufikisha mahala fulani. Nilisita kuzungumzia kuhusiana na tofali. Tofali za blocks ni 3000, lakini kama ukitumia tofali za kuchoma unatumia tofali 10,000. Tofali za kuchoma ni zile ndogo ndogo nazozungumzia, nafikiri zinapatikana kwenye mikoa mbalimbali. Karibuni sana, na hii ni Top View. Asanteni kwa kunisikiza na tuko pamoja sana. Karibuni sana. Karibuni St. Rita kwa elimu bora kwa watoto wenu. Ni St. Rita Daycare. Hawa wanapatikana Salasala, Songas, karibu na hospitali ya Baraka Dispensary. Kwa hiyo unaweza kuwatafuta hao. Namba yao ya simu ni 0748 102 313 au 0785 495 221. Karibuni sana.